Mgeni wake ambaye ni naibu wa rais, Mheshimiwa Kareke Mbiuki.
Asante, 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 asante. Asante. Wacha nione salamu zetu za tuta. Wanamara mpo? Wanamara mpo? Wanamara mpo? Wacha nione salamu za baba yao, salamu za baba yao, salamu za baba yao. Asante sana. Thanks so much. Kwanza naomba kuchukua fursa hii kumkaribisha our Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, hapa Maara constituency, tukiwa na ile programu yetu ya empowerment. Your Excellency, karibu Tharaka Nithi County, this is your county, na tunasemanga ni county number 2. Ama namna gani? So mnajua county number 1 ile inaitwa Uasin Gishu, bali Mheshimiwa William Ruto anatoka, na Tharaka Nithi County ni number 2. Bali Professor Kithure Kindiki anatoka. Sioni baraka ya Mwenyezi Mungu. Tupigie Mungu makofi jameni. Your Excellency, karibu nyumbani. And we are happy to be associated with you. And we want to thank God for the journey, ile safari Mwenyezi Mungu amekupatia. Tunajua tukiwa wana Tharaka Nithi County tumekuchagua senator miaka 10, kutoka hapo ukawa waziri wa interior miaka 2, na sasa wewe ndio Deputy President of the Republic of Kenya. Sio ni makofi jameni? Sio ni baraka ya Mwenyezi Mungu? Si kweli watu wetu wa Tharaka Nithi tumebarikiwa na watu wa Kenya wamebarikiwa? Sioni sababu ya kusema two term. Wacha nione hiyo two term, two term, two term, two term. Na vile vile unajua kuna pahali tunaelekea beyond 2032. Kwanza nataka kuchukua fursa hii, Your Excellency, kusema shukrani kwa sababu hii empowerment program iko katika Kenya mzima, na leo tarehe 11 umenelewa ni vyema ukuje tufanye program ya Maara constituency. Ile Jumamosi imepita tulikuwa na program ya Tharaka constituency pahali tulikuwa hosted na Mheshimiwa Njinji Murugara. Hapa tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Murugara kutoka Tharaka, jameni makofi kwake. Vile vile tuko na Mheshimiwa Susan, makofi kwake. Vile vile tuko na Mheshimiwa Lagwa ako pale. Naona Mheshimiwa Pato, naona Mheshimiwa Mbongo ako pale, na wale marafiki wengine wetu ambao tuko nao. Na vile vile tuko na bahati, tuko na Deputy Governor wetu wa Tharaka Nithi County, Mheshimiwa Muisraeli. Tuko na bando na MCAs wetu wa Maara na Tharaka Nithi County yote kwa jumla, na wageni wengi sana wanaendelea kukuja. Your Excellency, katika hii empowerment ya Maara, we are targeting several groups. Za kwanza, Your Excellency, here present ni more than 200 welfare groups katika Maara constituency in each and every ward ya Maara constituency. Vile vile tuko na vikundi za wanabodaboda more than 100 in all our 5 wards. Na Your Excellency, kwa sababu hii ni maneno ya kuweka pesa mfukoni, to empower our people. Hawa vijana wa bodaboda wamejipanga wakatengeneza SACCOS zao at the various ward levels. Na nitakuomba nikimalizia uwapatie certificate ili wakitoka hapa na hii pesa ya empowerment waende wapeleke kwa SACCO zao. Na waendelee. Hiyo ni sababu ya kusema two term. Vile vile, Your Excellency, ukiangalia pale kuna zile equipment unaona pale ambayo tumepatiwa kupitia kwako na kupitia kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa ile Micro Small Enterprise Authority, MSEA. Na kwa hizo bidhaa ziko pale, tuko na more than 7 groups zile zitapata posho mill. Vile vile tuko na vikundi 12 zile zitapata car wash machines. Vile vile tuko na vikundi 5 zile zitapata welding machine ili ya kuchomelea. Na vile vile kuna ile trolley ya kubeba mayai, kuna vikundi 5. Na pia tuko na vikundi 5 ambazo zitapata chewing machine. So Your Excellency, tukimaliza hii empowerment ya leo, welfare zetu zote za Maara hakuna ambayo haitapata kitu kutoka kwako Your Excellency na kutoka kwa Rais Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa William Ruto. So Your Excellency, we are extremely thankful Kwa hii program, kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya campaign and part of our manifestos yetu ya Kenya Kwanza ilikuwa ile tunaweza kusaidia vikundi zetu, mama mboga, vikundi za bodaboda waweze wakainuka. Na hiyo ndio tunakuja kufanya leo ili tuweze tumetimiza ilo lengo letu la Kenya Kwanza. Your Excellency, we want to thank you kwa vile unaendelea kusaidia Mheshimiwa Rais. Unajua Your Excellency, wakati tulichaguliwa, tuliitwa huko Karen kabla ya uchaguzi wa 2022. Tukaulizwa tukiwa wajumbe wa mlima, tungetaka nani awe deputy president wa William Ruto. Wajumbe more than 60 kutoka out of 65, wewe ndio walipigia kura. Ukweli ama uongo? Sisi tukapigia Professor Kithure Kindiki our deputy president. Lakini bahati mbaya ule mtu wa Munyoro akaenda huko akaleta makasiriko mingi. Akasema kama sio mimi hakuna pahali maneno ya mlima. William Ruto hapo kidogo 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 akasema sawa sawa, Professor wewe tulia, barabara itafunguka huko mbele. Na Wamunyoro akapata ile kiti. Before 2 years are over, amekorofisha kila pahali ya hii nchi. Na kutoka hapo tukaita ule mtu anaitwa Mutuse, tukamalizana na ule jamaa. In a special way, in absence, najua nakuja our majority leader. Wakati tuliwea tukatoa Wamunyoro, hapo watu wakaanza kutafuta ile kiti. Watu kutoka kila pahali pande hii ya hii mlima, kila mtu alikuwa anasema ni yeye. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye anakuja akasimama akasema ule sisi tunataka ni Professor Kithure Kindiki. Na saa hii tuko na Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, maneno ya soko ya housing tunaendelea, soko ya Chogoria inaendelea. Vile vile pale Majira contracts have been awarded. Tuna expect Magutuni market already which is shortlisted ya pale zitakuwa advertised any time. Magutuni market tuna expect nayo tuanje ile soko. Na vile vile tunatafuta shamba pale pande ya Muthambi, pale tunajenga soko ingine pande ya pale Mwangalemwe ili watu wetu waendelee kufaidika na maneno ya soko. Your Excellency, maneno ya stima. Maneno ya stima, Your Excellency, hii eneo bunge la Maara tuko mu 70%. Lakini kuna 30% ambayo haijafikishiwa, haijafika, stima haijafika. Kwa hivyo ombi letu Your Excellency, kama umekalia ile kiti, wewe ukiwa pale nyuma ya rais hapo William Ruto, tafadhali tupangie kila mtu eneo Maara apate stima. Your Excellency, ile changamoto tuko nayo kubwa hapa ni maneno ya barabara. Maneno ya barabara, Your Excellency. Unajua tunaongeanga sana. Na saa ingine Your Excellency nakwambia baba yao ameanza kulemewa. Kwa sababu Your Excellency unajua kuna ile miradi mbili wewe mwenyewe ulitutafutia ukiwa senator. Kuna ile barabara yetu ya Chogoria Weru ama namna gani? Ile ambaye tunaambiwa inafufuka, inakufa, inafufuka, inakufa. Juzi tunajua contractor alilipwa first installment akakuja akafanya grading, kutoka hapo akaenda tunasikia na service machine. Sasa tunajiuliza hizi machine kwanza inaservisiwa siku ngapi? Kwa hivyo Your Excellency tunakuomba ukirudi pale koroga kidogo tuhakikishe ile barabara imemalizika. Inatuletea maneno sio mzuri. Your Excellency, barabara ya Keria Magutuni ambayo vile vile ndio ina link pole pole Chogoria campus, contractor anaendelea lakini pesa ilikatika ndio anasema, na ile barabara bado contractor amejitoa kidogo. Kwa hivyo tunaomba utushughulikie hata hiyo na vile vile tuweze tukaendelea. Lastly, Your Excellency, wakati tulikuja kwako au wananchi walikuja kwako huko Karen, tulikuomba barabara mbili tatu. Ya kwanza ilikuwa ile ya kutoka pale Kadhalaka ipitie Ikumbo igonge pande ile ingine ya Muthambi pande ile. Vile vile Your Excellency tukakuomba barabara ya kutoka Mithelu ya Mpampo Kamashuku. Na vile vile kuna barabara ingine ambayo inatoka Ngoloki ikienda Kieni ikiteremka pando ya Kale ilinki pande ile ingine ya Tharaka. Tunajua Your Excellency Odi Malima kuteremka contractor atakuja anytime kwa sababu it has been bidded. So Your Excellency tunakuomba tu tafadhali. Juzi tuliona kunazo mbili tatu ambazo kuna contract kadhaa zimekuwa advertised. Na tukaambiwa hiyo ni part 1.
Tukaambiwa part 2 inakuja. Kwa hivyo tafadhali, Your Excellency, tunaomba on behalf of these people, these good friends of yours, now Your Excellency watakufa na wewe. Hao wananchi wetu wako hapa, Your Excellency, watakaa imara nyuma yako. Ama namna gani watu wetu? Tunakuomba Your Excellency, tafadhali hiyo maneno ya barabara tusukumie kidogo. Vile vile Your Excellency, tuko na maneno ya miradi mingi yetu ya maji. Most of our rivers zimekauka. Huko juu tuko na kina Ndambo Dam. Bali tulienda tukapatiwa nafasi ya kujenga dams pande ile ya juu. Unfortunately, Your Excellency, ile miradi mbili imekwama ya two dams, more dams ya kufanya reticulation ya maji. Ili wakati wa kiangazi, wakati wa mvua tuna harvest ile maji, wakati wa kiangazi kama saa hii maji inatoshea kwa nini zetu, kwa maji, kwa our rivers. Kwa hivyo Excellency, hata hiyo tunakuomba uendelee kututatulia ile. Kwa hivyo Excellency, sitaki kuongea mengi. Leo ni siku yako. Na hao watu wetu wa Tharaka Nithi County wamejipanga. Kwa sababu for the first time in history, wakati utaenda pale kwa ballot ya presidency, utaona Mheshimiwa William Ruto. Na hapo utaona naibu wake wa president Professor Kithure Kindiki. Si hapo unaweka tiki ama namna gani jameni? Si hapo unaweka tiki? Tunapo unaweka tiki, ndio tunasema two term. Na vile vile sisi kwa sababu tunaona mbele. Mheshimiwa Rais akimaliza safari yake ya 2032 ya second term, sasa kutoka hapo si ni ile button. Sasa na sisi tunaingia ligi ya President of Republic of Kenya. Kwa hivyo hapa tuko na the sixth President of Republic of Kenya. Tulikuwa na Jomo Kenyatta, kutoka hapo Moi akakuja, Kibaki akakuja, William Ruto akakuja, na the next one, the sixth President of the Republic of Kenya, sio mwingine Professor Kithure Kindiki. Wacha nione wala anasema hiyo maneno, hiyo maneno, hiyo maneno, hiyo maneno, hiyo maneno. Last day, Your Excellency, nimeambia watu wangu mimi na serve my second and final term nikiwa mjumbe. Na hapa kuna wale watu wanatafuta kiti ya mjumbe wengi, ama namna gani? Mimi niko hapa vile vile kutoa shukrani kwa sababu ya kunichagua mara nne, ama namna gani? Kunichagua mara nne nikawa mjumbe wenu. Na sasa hata mimi niko na ndoto kwa sababu kuna kamrembo pale kanaitwa gavana, ama namna gani? Tutafute hiyo kiti ya gavana. Wacha nione wale wanasema baba yao tafuta hiyo kiti ya gavana.
Chini.
Asante sana. Kwa hiyo machache na mengi, naomba kuchukua fursa hii kumuita His Excellency the Deputy President of Republic of Kenya akuje aongee na wana Tharaka Nithi County.
Mimi baba ya hawezi
Na kabla hajaongea na sisi, tunaomba kuita wale vikundi.